Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa ni Rais William Ruto ambaye ameenda kwake, wala si yeye ambaye amejiunga na Rais William Ruto. Raila Amolo Odinga akizungumza siku ya leo ameweka wazi kwamba sasa ni Ruto ambaye aliweza kumtafuta, wala si yeye ambaye aliweza kutafuta Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wengi wa Kenya wameendelea kumlaumu Raila Amolo Odinga kuhusiana na njama yake ya kufanya kazi na Rais William Ruto, ambapo viongozi hao walikubaliana kuweza kushirikiana ili kuhakikisha kwamba wanaleta umoja nchini Kenya. Hata hivyo, Raila Amolo Odinga siku ya leo ameibua madai hayo akisema kwamba sasa ni Ruto ambaye ameweza kumtafuta, wala si eti kwamba yeye amemtafuta Rais William Ruto. Mtazamaji, sijui kwa maoni yako nafikiri kwamba Raila Amolo Odinga anasema ukweli ama anawacheza Wakenya, ambapo pia aliweka wazi kwamba sasa yeye ataendelea kupigania haki za Wakenya, na ambapo wengi wa Kenya wanajiuliza maswali chungu nzima, wanasema kwamba itakuwaje Raila Amolo Odinga anasema kwamba ataendelea kutetea Wakenya wakati ambapo yeye mwenyewe anafanya kazi na Ruto kumkandamiza mwananchi wa kawaida. Hebu tuweze kumsikiza Raila Amolo Odinga akiweka wazi mambo haya.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema, mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda, tukasema fungulieni sava, tukasema mambo ya ufisadi imezidi, tukasema mambo ya ukabila imezidi, tulisema haya yote mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta. Baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Haya yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana na kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe.